Jambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, karibu tena katika kipindi cha H-Xpress. Kumbuka hapa tunajifunza zaidi kuhusiana na familia na tunajaribu kadri ya uwezo kuhakikisha kwamba kipindi kinapokamilika angalau familia yako imeboreka katika mambo mawili kama si matatu. Na yule ambaye anatusaidia katika kufanikisha maneno haya, ambaye amekuwa mwalimu, amekuwa msaada mkubwa kwa wengi ambao wamekuwa wakitazama kipindi hiki, mshauri wetu David Omandi. Nataka nimpe fursa ya kusalimu. Mwalimu Omandi, msalimie mtazamaji.
Amjambo watazamaji, karibu katika programu hii, mkitusikiza tena muimplement yale ambayo tunasema yatawasaidia. Yeah.
Asante. Nami mwelekezi wako naitwa Tabnacha Oduor. Karibu tuandamane hadi tamati mwa kipindi. Mwalimu Omandi, wiki mbili sasa zimepita, tumekuwa tukiangalia maswali ya mtazamaji na tukayajibu vizuri natumai, na nafurahi kwamba kuna wengine zaidi wanazidi kutuma, na niwaahidi kwamba pia wao tutawatengea muda, tutaweza kuangalia maswali yao.
Yeah.
Lakini leo hatuko kwa maswali, leo tunarudi katika somo.
Amina.
Tumekuwa tukiangalia somo zima la afya ya kiakili, na mara ya mwisho tulipokuwa tukifanya msururu huu ulikuwa umeongea kuhusu mambo ya phobia, mambo ya disorders zingine ambazo zinatokana na jambo hili la afya ya kiakili.
Yeah.
Pengine turegeshe tu nyuma kidogo, alafu tuambie leo nao unatupeleka wapi katika kuelewa jambo zima la afya ya kiakili.
Asante. Magonjwa ambayo yanaitwa disorders, mental disorder, magonjwa ya akili ambayo ni mengi kiasi ya kwamba tutayasema yote hapa, lakini vile nimeona kunayo magonjwa ambayo yamezidi sana. Kitu kama uoga ni kawaida.
Nakumbuka uoga ukatupa kisa chako pale Aga Khan Walk.
Uoga ni kawaida na huwa inaanza ukiwa mtoto. Mzazi akitaka kukuzuia usiende nje usiku, anakutafutia picha fulani ya kwamba kuna kitu kubwa ambao kinakaanga kwa giza, kiko na jicho moja hapa. Yaani jitu, unajua
Jitu kubwa la kutisha liko pale nje.
la kutisha, unaambiwa hilo mkikutana nalo usiku litakumaliza, liko na meno ambayo imetoka nje. So mtoto anakuwa na image ya giza na jitu. So mtoto anapoona giza anakuwa na uoga. Huo uoga unaendelea mpaka hata mtu awe mkubwa, pale unapata anaogopa. Kuna tabia ya kina mama ya kufundisha watoto kuogopa kitu. Unasikia anafundisha mtoto mdogo ambaye hajajua kuongea, anamfanyia alafu anamwambia wengine wanasema dudu, wengine wanasema koko, wengine wanasema nyamo. Wanaambia mtoto mpaka mtoto anaanza kusema hii kitu ambayo mama ananiambia kinaitwa nyamo ni hatari.
Ni hatari.
This is how people develop fear in others. Wale wengine ambao hawajafundishwa hivyo, unapata akiona hiyo nyamo ikipita anaishika. So ni njia ambayo wazazi wanatafuta kuprevent watoto wasiumie, lakini by so doing tena wana create fear. Tusizungumzie sana zile ambao ni za kawaida, tuzungumzie ile ugonjwa ambayo ina watu wengi ambao wameathirika nayo, ambao ni ugonjwa kama depression, anxiety, hizi vitu ambavyo viko so common na jinsi ambavyo mtu anaweza kujitoa kwazo ikiwa ameingia. Ya hiyo itatusaidia.
Aha.
Siko nyingi sana, hata nikianza kuzitaja ni nyingi.
Nakumbuka, mimi nakumbuka tu chache pia.
Yeah.
Ilikuwa unaita schizophrenia.
Schizophrenia sasa, hata hiyo katika fundisho letu kwa lugha ya Kiswahili nalitaja hivyo, wanasema si lugha safi ya siku hizi, hatuhitaji mara moja hivi.
Schizophrenia.
Tunasema mtu aliye na uwasimu, schizophrenia, hiyo ni uwasimu. So tutakuja hiyo, it's a disorder. Mtu akili imeharibika, mmeshindwa kumcontrol, ako na nguvu, hata mkiwa wanaume tano anawarusha, anapelekwa hospitali pale mahali ambao wataenda kutibiwa, anakaa huko kwa muda mrefu akipewa madawa kujaribu kuzuia hiyo uwasimu kama itatoka. Haya mambo ambayo tunayaongea hapa yasiposhughulikiwa pia yanaweza kukupeleka kwa huo uwasimu. So when we talk of a disorder, ni ugonjwa, na ugonjwa huo ukiingia kuutoa sio rahisi. Yeah.
Asante. Kwa hivyo leo nao tuna disorder nyingine.
No, ni zile Nataka tuzungumzie zile major ones.
Ni Ni zile zile tu.
Kama hiyo nasema ya uwasimu, watu wangetaka kujua uwasimu inakujaje.
Aha.
Ama haya tukisema depression, depression ni nini?
Ndio kweli.
Inakujaje? Pengine watu wako na depression na hawajui.
Aha.
Unaona?
Haya, sasa tupeleke hapa kwa depression, kwa sababu pia kama nimeangalia maswali ya wiki jana pia bado ilikuwa inatoka ni stress ama ni depression, ni stress ama, yani wengi walikuwa wanashindwa ni wakae wapi.
Inatoka kwa
Kwa hivyo nataka tuanzie hapo.
asante, pengine ni watoe kwa stress na depression zinashikana.
Aha.
Stress ambao imefanya mtu hawezi kucope na maisha, anaanza kudevelop depression. So stress ni normal response ya mwili kwa yale mambo ambayo yanayofanyika. So many people are so stressed, lakini they are coping. Ikiwa wewe uko na msongo wa mawazo lakini una uwezo kuendelea na activities zako, uko normal. Lakini ikiwa utakuwa na hiyo msongo wa mawazo kiasi ya kwamba umeshindwa kufanya majukumu yako ya kila siku, umeingia katika depression.
Okay.
Sasa hii depression imekuwa classified kwa group ya mood disorder. Mood zako zina change wakati ambao umeanza kuwa mgonjwa wa depression. Saa ingine unalia peke yako, unaona ni kama unateseka, unaona kama watu hawakupendi, unajikataa. Mood zako haziko stable, wakati mwingine umekasirika. Now kuna vitu ambavyo tunataka tuangalie, sadness ama unalilia kupoteza kitu for a long time, inaitwa loss, suffering from loss. Ama wakati mwingine unakuwa na hasira. Hasira hata ile ambayo tuliongea wiki iliyopita, kuna mtu aliuliza swali ya kwamba kuna mtu wao ambaye anafunja vitu kwa nyumba. Unapoona watu ambao wanakuwa na hasira, ambao wanakuwa so violent, wanafunja vitu, hata anaweza kurushia mtu panga, huyu mtu ni mgonjwa tayari. Kwa hivyo tunaposema depression ni mtu ambaye ameingia katika hiyo class ya mood zake zinabadilika. Alafu nikasema ako so sad, ako na a lot of sadness, mahali ambayo ako amenyamaza, ako na uchungu. Alafu kitu kingine nimesema anaendelea kulilia kitu ambayo kimefanya nini, kimepotea.
Kimeshapotea.
Neno loss nataka nilielezee kindani ili watu wetu waanze kuelewa ya kwamba mtu anaweza kuwa na depression wakati ambao umekatwa mguu ama umepoteza sehemu ya mwili wako, pengine ni road accident, pengine ni ugonjwa wa diabetes, umekata mtu mguu. Na unapoona ya kwamba wewe umekuwa hauna mguu na wewe umezoea kuwa na mguu, hii inaweza kukuletea hiyo depression.
Inakupea.
So tunapozungumzia hasira, sitaki kutoka haraka hapa kwa sababu hasira ni ishara ya kwamba umeingia katika depression. So many people who kill their neighbors or their friends or their wives ni watu ambao wako na hasira. Hasira haianzi mara moja. Ukifuata huyo mtu ambaye amekuja kufanya kisanga hicho, amegrow akiwa na mambo ambayo ameshindwa kutatua kwa muda mrefu.
Tangu akiwa mdogo.
Kwa hivyo
Aha.
inajijenga ndani ya mwili wa mtu. Wakati mwingine unasikia kuna kitu ambao kiko so heavy kwa kifua yako, na anybody akimention kitu ambao kinakuwa trigger ya hasira yako, unasikia mara moja hasira imeanza kuongezeka. Vile Biblia inavyotuonyesha kwamba Cain alikuwa na depression. Unajua ninapotaja hivyo narudi kwa Biblia tena kufundisha.
Unarudi kwa maandiko, ni nyumbani zaidi.
Alikuwa kabisa, alikuwa na depression. Now dalili za Cain, hata walipoenda kumwabudu Mungu na ndugu yake Abel, walienda vizuri, kila mtu akatoa sadaka yake, wakaabudu Mungu, lakini sasa matokeo ya ibada yao ikaja kwa akili yao. Mungu akasema sifurahishi na ibada yako, akakataa ya Cain. Alipokataa tu, hiyo ikawa ni trigger ya ile pain ambayo ako ndani, hasira ikafanya nini?
Ikatu
Ikapanda. Kumbe hasira na uchungu siko pamoja.
pamoja.
So mtu ambaye aliye na uchungu usio wa kawaida ni mgonjwa. Biblia inasema Muwe na hasira. Unajua kuna wakati tulizungumzia kitu hiki wakacheka sana kwa sababu kuna kabila ambao wanajisifia
Lakini msitende dhambi. Hao ni kama wamezaliwa na hasira.
hasira. Lakini Biblia inasema muwe nayo ila msitende dhambi. Kusema have self control, take care hasira is take over your mind. Sasa ukiona hasira iko, jua tu ya kwamba uko na nini? Uko na mental illness. Sasa depression ni mood disorders ambazo zinaweza kufanya wakati mwingine uko sawa, wakati mwingine unakuwa na hasira ya pilipili. Unaweza kuanza kufukuza watu boma yote, ama unafanya mambo ambayo si ya kawaida. Unaona mtu akishikwa na hii hasira, hata anapochukua kitu kama panga, anaweza kurusha mtoto panga yake. Na hiyo panga akirusha ifikie mtoto anamkata. Si ya kwamba hataki kupiga, lakini hasira inamlazimisha, anything ambayo ameokota kwa sababu ya pain ambayo ako na hasira, anarusha kujaribu kusuluhisha, kuondoa hasira yake.
Inamvuta kufanya vile. Naam. Kutoa hiyo hasira yake.
But so doing inasababisha madhara.
Na inaenda inasababisha madhara.
So ndio sababu Biblia inasema muwe nayo lakini msitende nini? Dhambi. Jua lisijwe
Kabla.
kabla hamja ondoa ile pain. Lakini kawaida yetu hapo ndio nataka kutaja. Wale wengi ambao wanatutazama,
Ndio.
wakati umekasirika, unaweza kuondoa hiyo hasira kabla jua halijajua.
Ngumu.
Sasa ndio tunataka kusoma ya kwamba hiyo ni chanzo ya wewe kuwa na shida ya mawazo. Unapata mtu ako na hasira ya miaka 10.
Amechanga tu.
Na wanaishi na huyo mtu ambaye ako na hasira naye. Hawa ndio wale ambao ukiona hasira inaishi ndani, anaweza kukumaliza anytime. Maana hujui anafikiria nini. So huyo ni mgonjwa wa depression.
Depression.
Nafikiri itaeleweka.
Itaeleweka vizuri. Na naona umegusia gusia pia zile hali za kuonyesha kwamba mtu yuko katika swala zima la depression. Umegusia hasira na haya mambo mengine, lakini sasa nataka uwe specific kidogo zaidi. Kwa sababu tuna mtoto wa kiume, tuna mtoto wa kike. Zinajitokezaje kwao? Kwa sababu hapa ukisema panga naihusisha sana na mtoto wa kiume, ukisema kunyamaza naihusisha sana na mtoto wa kike. Pengine depression inajidhihirisha vipi katika jinsia hizi mbili, ama bado inakuja vile vile?
Asante. Depression ikiingia haijalishi ni mke ama ni mume.
Aha.
Nataka kuwaletea kisa ambayo kilifanyika hapa Kenya katika sehemu ya Kibera. Wakati fulani kulikuwa na michezo ya mpira. Baba akatoka kazini, anataka kuja kuona nini?
Mpira.
Na msichana ako kwa room anaangalia program yake ambayo anapenda, ako na remote mkononi. Baba alipoingia kwa nyumba, ni nini anataka?
Mpira.
Remote. Ili abadilishe whatever is happening kwa TV yake, afikie kuona mpira kwa sababu
Yenye amenunua na pesa yake.
Sasa kumbe huyu mtoto ako na depression tayari. Kumnyang'anya ile remote ili baba aone mpira. Akili ya baba haikumwambia ya kwamba mtoto yake ako na ugonjwa wa akili.
Pia kuna kitu.
You can be sick without your knowledge. Lakini yale ambayo tunaongea hapa ni kukujulisha kwamba wewe ni mgonjwa ikiwa hiyo behavior iko kwako. Mtoto huyu alikasirika mara moja, akainuka akaenda jikoni, akaja na nini? Akaja na kisu. Alidunga babake akamuua. Kuna watu ambao wako Kenya wanaweza kukumbuka hiyo kisa. So huyu mtoto ameua babake mzazi kwa sababu ya nini? Ya remote na TV.
What?
Very simple things. Kwani usipoangalia TV utakufa? Lakini kwa sababu both of them wako na kitu ambao wanapenda kwa hiyo TV, mtoto anaona baba amemdharau sana kumnyang'anya remote ili achange TV bila ku. Lakini pia ni vizuri tujue kuongea na watoto wetu. Baba hakumuongelesha mtoto amwambie, jamani, nataka kuona mpira.
Kupeana hisani, unajua,
Yeye si ni baba na hapa ni kwake na TV ni yake.
na hapa ni kwake. Kweli. Kweli.
So hakujua ya kwamba ameumiza huyu mtoto, hasira ya mtoto ikapanda, kwa sababu Biblia inasema ukasirike na ila usitende nini? Dhambi. Mtoto huyu akaenda akaleta kisu akadunga baba yake kutoka kwa mgongo, actually alimuua. Ni kwa nini alimuua? Msichana alikuwa na depression.
Ni ugonjwa ambao unaharibu akili yako kiasi ya kwamba utafanya jambo after umefanya ndio akili yako inarudi, unasema haya, ni nini hii?
Ni mimi nilifanya hivi.
Ni nini hii nimefanya? Mbona singe control my anger? Anger is an indicator ya kwamba umeingia katika depression. So si msichana, si mvulana. Wavulana wakati mwingi tunawahusisha na mapanga, lakini unaona msichana amechukua kisu.
Amechukua kisu.
Si huyo peke yake, hata wanawake. Mwanamke akisukumwa mpaka afike awe mgonjwa wa depression, kukuua ni rahisi. Kuna wengi ambao unasikia wanalala na shoka kwa kitanda, ama analeta panga anaweka chini huko, anangojea ulale ili akukate usiku. Ni pain. Can I say it is my brother Tabnacha?
Ndio.
Mtu ambaye ameingia katika depression na hasira hiyo ipande, anaweza kutravel na ndege kutoka hapa aende Mombasa kuua mtu huko.
Hiyo safari yote tu moja.
Uchungu, ni mgonjwa tayari, najua akili yake imekwama hapo, anataka atekeleze hiyo, ndio anatafuta amani kwa kutekeleza hilo jambo. So let us not take it very light. It is a disease. Angalia yule kijana alitoka Murang'a akaenda kuua mpenzi wake University ya Moi.
Na ndio ya Moi. Ivy Wangechi. The late,
Hata unakumbuka mpaka China.
nakumbuka kabisa.
Wazazi mpaka saa hii pengine hawajapona, lakini tunawapa pole. Ile ni ishara ya ugonjwa wa akili ya yule kijana.
Jana ule alikuwa anaitwa Naftali. Kisa chake kile nini? Unajua kuja na mpaka unakuja na shoka.
Alinunua
Unararua mtu kabisa mbele ya umma.
akanunua akasharpen. Can you imagine?
Na baadaye anasema akili zilivyomrudia anasema kwamba yeye anaambia babake haamini kwamba alimuua yule msichana.
Sasa shida ambao Wakenya tuko nao ni kwamba yule kijana tulimhukumu sana, na in actual sense hata areas angeuawa pia yeye.
Kweli? Kweli, kwa sababu unajua mwalimu umesema jambo hapo, kwa sababu huwa naona hata katika mitandao kuna hii mizaa mizaa watu wanacheza. Unasikia mtu anasema si msichana alikula fea, wale wanakula fea. Kwa hivyo kama wanakula fea wafanyiwe hivi na hivi hivi na hivi. Na unaona kwamba linakuwa na watu wanaona kwamba ni jambo la mzaha, kumbe
Jambo hili vile lakini ni ugonjwa. Sasa whatever happened mpaka huyo kijana akaingia into depression, akaanza kumulika who has caused it. Sisi tunaweza kuona ni mambo ya urafiki, mambo ya pesa, mambo ya nini, lakini hatujui trigger ni nini. Lakini huyu kijana alikuwa ameingia katika depression disorder. Hii ni ugonjwa wa akili ambao mtu anaweza kufanya mambo pasipo kujua. Hata vile
Na hii mwalimu, na nikiuliza pengine huu ugonjwa ama hii hali ya kuingia katika jambo hili zima la depression, nimekusikia ukisema mtu anasafiri, mtu anatoka, ni kitu ambacho ina consistency ama ni kitu ambacho unakihisi mara moja kinapotea tena, unakihisi tena kinapotea, ama ni kitu ambacho kinajiregelea over time?
Asante, haikuanza siku hiyo, ilianza kitambo. Anaona, anasikia uchungu, anameza. Unajua wale watu ambao wanaona tatizo alafu halisuluhishwi, anataka kulifunika na linakaa ndani ya moyo wake, linaendelea kujenga uchungu ndani ya moyo wake. Na in most cases wale watu ambao wako katika temperament ya melancholics, they don't forget any pain ambayo umemfanyia. Anaweka ni kama mtu ambaye anaweka savings ya makosa ambayo amefanyiwa katika roho yake, na hiyo savings hii yake inafanya kidonda ya huzuni inaenda ikiongezeka.
Kiongezeka.
Everything ambayo kinafanyika leo kwake na ni kibaya, kinafufua ule ubaya ya vitu vyote ambavyo vishawahi kuwa katika maisha yake. So pain yake kuliko ingekuwa ya leo inakuwa ya zile vitu zote ambao ashawahi kukosewa kwa muda mrefu. So that pain inaleta a lot of anger. Asipopata yule mtu anatafuta atajiua. So ni ugonjwa. Wakati mwingine watu wanapelekwa kotini kwa sababu ya mauaji aina hii. Jaji hawezi kuanza kuhukumu huyo mtu ama kuendeleza kesi mpaka apelekwe kupimwa nini? Mawazo. Unasikia anapelekwa kwa psychiatrist.
Wako wa serikali aenda apime kama huyu mtu ako katika mental order ambayo inaweza kufanya nini, kustand court of law. Unapata madaktari wanaandika ya kwamba this person is sick, he cannot stand a court of law. Sasa akiwa ni mgonjwa na agundulike ya kwamba ako na depression na hiyo ndio ilimsukuma akafanya, huyu mtu hawezi kuhukumiwa kwa sababu alitenda tendo hili akiwa mgonjwa. Sasa nafikiri Tabnacha umeanza kunote ya kwamba tunapozungumzia depression is not a simple thing.
Si kitu ambacho you can wish away useme tu ni sahi atasikia vizuri.
Anaweza kuwa sawa, ni ugonjwa.
Anaweza kuwa sawa. Kwa hivyo ni ugonjwa hatari sana.
Ukiona mtu ameanza kuwa na hiyo uchungu kiasi ya kwamba hataki kufanya kazi ambayo amezoea kufanya. Sasa hiyo ndio ishara ya kwamba huyo mtu ameanza kugonjeka zaidi. Mtu alikuwa anaenda kazini, anakwama, hataki kwenda kazi. Unaona? Mtu ambaye alikuwa anapenda michezo amekataa, hataki kufanya nini? Kucheza. When someone avoids doing the normal duties ama activities ambayo alikuwa anafanya, ni ishara moja ya kwamba huyo mtu ni Ushawahi kuona mtoto akikataa hataki kwenda shule?
Ni mgonjwa. Mara nakumbuka tu wale wanaenda day one. Yule wa siku ya kwanza.
Wale wa day one ni uoga, lakini kuna wengine hata iwe ni secondary ama iwe ni primary, mtoto anakataa kabisa, anasema sitaki kwenda shule.
Nawacha.
Na sana sana wakija nyumbani wanasema sitaki kurudi kwa hiyo shule.
Tayari huyu yuko depressed.
Kuna kitu ambacho kimedepress yeye. Na inakichwa sasa sisi hatuchunguzi kutaka kujua huyu mtoto anakataa kwenda hiyo shule kwa nini.
Nasema tu ni kichwa ngumu.
Tunasema huyu ameanza kuwa mkora. Ameanza kuwa mkorofi. Tunamwambia hiyo ndio utafanya nini? Utaenda. Ako na mzigo, hatujamtua mzigo, tunamuongezea ingine.
Mnambandika nyingine.
Utaenda. Na akicheza tunanyorosa na tunapeleka. Akifika shuleni
Wanasema kiboko kinatoa ujinga.
Sasa ni ujinga, ni ugonjwa.
Ni ugonjwa huu.
Unaona sasa? Kwa hivyo mtoto anapoanza kusema mimi sitaki ile shule, ikiwa hautamuoji ujue tatizo la yeye kukataa shule, utamhukumu pasipo fairness. Ndio sababu wengine ukianza kumcharaza viboko anatafuta kamba. Sana sana watoto wa nyakati hizi wanataka kuzungumziwa. Jaribu ukae na yeye. Kama hutapata anything, mpeleke kwa counselor. Counselor amuoje pole pole, utakuja kugundua ya kwamba huyu mtoto kumbe anakuwa abused shuleni. Anakuwa abused, ameshindwa kuambia walimu, anaogopa kusema kwa sababu wengine watajua, watachekelewa, so anaumia kindani akiwa peke. Sasa anapokuja kutamka kwa mzazi, mimi siendi kwa hiyo shule, we take it very serious ya kwamba huyu ameanza kuwa kaidi, anataka kutuletea shida ya kukataa kwenda shule. So how we handle that person inakuwa tena ni shida ingine ambayo inaongeza kwa ile matatizo ambayo ako nalo. Tutakuja kujua ni mgonjwa wakati ameenda too far, ameanza kufanya mambo mengine ambayo ni abnormal. Yeah.
Aha. Asante, nadhani hiyo imekaa vizuri. Sasa hapo tu katika hizi depression umegusia kidogo kidogo hapa katika symptoms. Kwa sababu kuna ile hasira, kutotaka kufanya mambo ambayo umezoea. Na ukasema kwa mfano huyu mtoto umetupatia mfano, nataka tujenge kutoka pale. Huyu mtoto ambao umetupatia mfano kwamba pengine sababu ni pengine pale shuleni alikuwa anapitia hali ngumu, ndio akajiingiza katika depression. Kwa hivyo jambo ambalo najiona hapa ni kwamba kumbe kuna vitu ambavyo vinaweza sababisha mtu kuingia katika depression.
Kabisa, vingi sana.
Hivyo vitu vingi nataka utuambie tukirudi baada ya pumziko.
Asante.
Asante mtazamaji, tunachukua pumziko fupi kisha tunarejea ili tuangalie zaidi hii mojawapo ya mood disorders ambayo mzee ametuambia, ambayo ni disorder mojawapo ambayo tunaipata katika afya ya kiakili, depression, ambayo amegusia gusia, lakini bado tunaendelea kuigusia kwa sababu tumegundua wengi wako katika hilo jedwali. Kwa hivyo tunataka kuwasaidia ili tuweze kutoka pale na tujikwamue. Usiende mbali, tunarejea. Hii ni Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.
Jambo tena mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, tunazidi kusema asante kwa kuendelea kutizama kipindi cha H-Xpress. Kumbuka bado tuko katika swala zima la afya ya kiakili, ndio jambo ambalo tunaendelea kulichangamkia hapa pamoja na mshauri wetu David Omandi. Na leo tunaangalia tena swala zima la depression. Ni mojawapo ya mambo ambayo yamefungamana na afya ya kiakili ambayo tungependa tuyaelewe zaidi, kwa sababu tumegundua katika maswali yenu, katika vipindi vilivyopita, wengi wanapitia hiyo hali na bado hawaelewi ni nini, na ndio tuko hapa na Mwalimu Omandi kuweza kutueleza zaidi. Tulisema kwamba kila jambo lina trigger yake, kila jambo lina kitu ambacho kinaianzisha. Ukasema kwamba hata hii depression kuna vitu vingi ambavyo vinatupeleka pale, pengine tupeleke pale, na iwapo kuna mengine ungependa kuongeza.
Asante. Nataka kusema ya kwamba jinsi ambavyo tunavyoishi katika environment ya maisha ya nyumbani, watu hatufikiri njia moja. Nyumbani kuna watu mchanganyiko, kuna wale wa kuumiza, kuna wale ambao wanatuliza, kuna wale ambao hawajali.
Ndio.
Kuna mtu ambaye anaweza kufanya mambo kumuumiza mwenzake makusudi.
Na yote hii ni familia.
Tukienda kwa upande wa shule, unapata kuna vitu ambavyo vinafanyika katika hali ya mtoto na hawezi kujiexpress ya kwamba I'm suffering. Pengine ni mwalimu amefanya, pengine ni watoto ambao wanachekeli mtoto mwingine. Unajua haya mambo yamekuwa so common kiasi ya kwamba unaweza kuzaliwa ukiwa na mark kwa uso. Hiyo mark itakuwa ni sababu ya wao kukudharau na kukuchekeli. Yule ambaye anayechekeliwa husikia vibaya sana, hata anaweza kuanza kujiuliza maswali, kwa nini wazazi walinizaa na hii mark inaniletea shida? Pengine inaweza kuwa ni mtu ni mwembamba sana kimwili ama ni mnono sana. Watoto wa shule wako na tabia ya kuanza kudescribe mtu na vile anavyoonekana.
Anavyoonekana.
Sasa huyu mtoto hatakuwa na mahali ya kutoroka, hatakuwa na mahali ya kwenda kuelezea kwamba hawa wananidharau, ataumia kindani peke yake. Kuna watoto wengine ambao wanakuwa molested, hiyo inaitwa abuse. Wanakuwa molested within the school. Anaweza kuwa in a boarding school, lakini watoto wanateswa na wengine, either monitors ama na wengine ambao ni bullies katika shule. Sasa akisema ya kwamba alikuwa molested usiku, ndiye atatwangwa zaidi the following night. Sasa anaambiwa tukikufanyia usiseme.
Usiseme.
Now ile pain ambayo anawekwa inaenda wapi? Chanzo ya mtu kuanza kudevelop depression. Kuna wale ambao watacope. Najua coping ni kuishi na maisha hayo jinsi yalivyo kulingana na temperament. Mtu kama sanguine, mtoto ambao ni sanguine hawezi kushikwa na depression rahisi, kwa sababu yeye kila saa anajiexpress, anaongea sana, anakisema mambo mengi, hata akiumia anapiga nduru akisema. Huyu mwingine ambao ni phlegmatic, ambao ni mtoto wa kunyamaza, atateseka, atateseka in quietness. Walimu hawatajua, lakini kuna dalili ambayo inastahili walimu waanze kujua ya kwamba huyu mtoto ameingia katika depression, especially wakati mtoto ameanza kuperform poorly. Mtoto ambaye alikuwa anaongoza shule ama ako average, unakuta ya kwamba ameanza kurudi nyuma, anarudi nyuma mpaka anakuwa position ya mwisho. Hii ni indicator ya kwamba huyu mtoto ako na issues. Wazazi wafanye haraka, walimu wafanye haraka kutafuta mshauri, waulize huyu mtoto ni nini ambao kimefanya, ama mshauri awasaidie kujua ni nini ambao kimefanya mtoto huyu ameanza kudrop, sign ya kwamba huyu mtoto ako na depression. So triggers ni vitu ambavyo vinaweza kucause depression ni vingi. Namba moja ingine ambayo nataka kutaja ambayo ni so common ni kutoelewa
Mtu.
Kutoelewa watu, kutoelewa watoto. Watoto jinsi ambao wamezaliwa kwa boma hawafanani, hawafikiri the same, kwa sababu wengine ni phlegmatics, wengine ni cholerics, wengine ni melancholics, wengine ni sanguines. Mzazi anatakiwa ajue tabia ya kuzaliwa ya kila mtoto. Kuna wengine ambao wanateseka, yani wanafeel ya kwamba they are not loved kwa sababu mnamdharau. Kwa mfano, mtoto wa kunyamaza, azungumzi, aonyeshi ishara ya kukasirika, aonyeshi ishara ya kufurahi. Kila wakati wazazi huwa wanasahau hawa watoto. Kama ni kushughulikiwa, wanashughulikia kiherehere, Wale ambao wanaweza kuleta tabu, alafu wazazi wanasema huyu ni mzuri, huyu hata usipomletea yeye haulizi, anaumia kindani, ni vile hana mdomo
Wale ambao wanajisemea. Unajua hata kule kwetu wanasema yule ng'ombe ambaye analia ndio
ndio upewa ndama.
lakini yule amenyamaza hata shughuli.
Sasa kwa sababu hiyo wazazi waanza kujua how to balance the equation, kwa sababu hii imeleta tabu kubwa ya depression kwa watoto. Mtoto anakuwa kwa boma, ana observe kila kitu kinafanyika, ananyamaza, anasema okay, hawa wazazi hawanipendi, kwa nini walinizaa? Mbona wanapenda A, B, C, D, wakifika kwangu wananiruka. Ndani kile ambao kinaendelea mzazi hawezi. Kwa hivyo balance, kama ni kununua nguo wanunulie wote at the same time. Na ikiwa huna pesa ya kununulia wote, waketishe chini uambie huyu unaona yake imeraruka sana, wacha nimnunulie tuondoe aibu na zenu zitakuja baadaye, ili watoto
Angalau waone tuko mpangoni.
it helps.
Kweli?
Unajua vile ninavyozungumza, I'm talking about a reality ya vile watu wanaishi nyumbani. Na there are so many causes ya depression. Inaweza kuwa ni ugonjwa, ama tutafika hapo. Mtu ambao amekuwa mgonjwa na hajui, ama anakuwa mgonjwa ugonjwa ambao anajua. Sana sana ugonjwa ambao unaweza kuua.
Terminal illnesses.
Ukienda hospitali uambiwe now you have your final disease ambayo itakuondoa duniani. Immediately mawazo yako yataharibika. Utaanza kulia, utaanza kuona ni nini hii sasa, unaanza kuchukia, hata unamuuliza Mungu maswali.
Kama Hezekia.
Depression inaweza kuingia haraka. Ama nitamke nikisema hivi, huu ugonjwa wa depression unaweza kuwa mbaya zaidi wakati ambao mtu ako na arthritis, ama unachochea ugonjwa wa arthritis. Unaweza kuchochea ugonjwa wa asthma. Mtu aliye na ugonjwa wa asthma, depression ikiingia, asthma inafanya nini? Inapanda. Kwa sababu ni mtu ako so sad, ni mtu ako moody, na asthma haitaki mtu wa kukasirika. Inataka mtu wa furaha, na isiwe furaha sana kwa sababu akicheka tena inainuka.
Akicheka sana tena ni hatari.
So maintain emotions zake. Hii ugonjwa inaweza kuhatarisha ama kuleta shida ya cardiovascular disease, ugonjwa wa moyo. Imagine ni that serious. Inachochea. Inaweza kuleta matatizo ya kansa ama matatizo ya diabetes ama matatizo ya obesity. Kwa sababu ya depression, mtu mwingine anaweza kula sana. Anakula sana mpaka mnafikiria ni appetite yako nayo.
Kumbe mtu ana
Kumbe ni sign ya kuonyesha kwamba huyu mtu ako na shida ya ugonjwa wa akili. Either akatae kula chakula ama akule sana. Kwa yule ambaye anakula sana wakati kuna matatizo ni mgonjwa wa depression.
okay. Na nimesikia mara nyingi watu wanasema, mi tangu baba afe ama mimi tangu mama afe si mimi tena, najihisi ni kama sina maana tena. Si hii pia ni mojawapo ya njia ama hizi wanaziita stressful events.
Kabisa. Unajua, nataka kusema hivi, stressful events are normal. Stress wakati mwingine is normal. Lakini when you are not able to cope na hiyo event, umeshindwa kujimudu ama kusimama tena baada ya event, hii ndio inalead kwa ugonjwa. When you can't cope. Kwa mfano, if this is the only person ambao ulikuwa nayo na ulikuwa unamtegemea, ameondoka duniani, umebaki mahali ambao hauna north, south, where. Akili yako usiku unaanza kufikiria sasa itakuaje, itafanya nini? Already mawazo yameanza kufanya nini? Kuingia. Now ukikwama hapo na ushindwe kupata suluhisho, tayari unaingiwa na hiyo ugonjwa wa depression. Yeah.
Asante. Na pengine kuna mahali nimesikia watu wanasema pia masuala mazima ya madawa, umetibiwa, pengine umeenda hospitali, unasikia mtu anasema baada ya kutumia tembe fulani ama kuhudumiwa kiasi fulani najihisi tena si mimi tena.
Madawa ambayo yanatumika kutibu watu wa depression ni kujaribu kupoesha akili isiende spidi sana. Wanapewa madawa ambayo yanaitwa depressants, antidepressants, yaani zile ambao zina depress your mawazo.
Na kuna uwezekano kwamba hii antidepressant ikuingize zaidi kwa depression ama
No, kuna zingine ambao Kwanza tuseme ya kwamba ugonjwa wa depression unatibiwa.
Unatibika.
Unatibika. Sasa daktari yule ambaye anaitwa psychiatrist ndiye anajua ni dawa gani atakupatia kulingana na tatizo la akili ambayo limekupata. Atumii madawa the same. Kuna mwingine anatumia madawa ya kukuletea usingizi ili ajaribu kupoesha akili ambayo inafikiria spidi kubwa. Anajaribu kuislow down, anakupatia hizo depressants, utakuwa unalala. Anytime ambao unasikia ya kwamba tena hiyo shida inakuja, anakuambia ukunywe nini? Hii tembe. Sasa katika kutumia tembe, usipopata mtaalamu atumie hayo madawa vizuri, kuna uwezekano pia ya kwamba yanaweza kuwa hatari kwako, kwa sababu utaishi kwa kutumia hayo madawa forever.
Hatari kwako.
Unaona hatari iliyoko?
Asante. Sasa nataka niingie kwako kwa ofisi yako sasa nimekuja. Mimi sasa ni mwathiriwa, nimeingia kwa ofisi yako pale kama mshauri.
Na nataka nikufanyie counseling.
Wameniambia mshauri, nakuja sasa.
Asante.
Wameniambia mshauri ndio ule Omandi yuko pale fourth floor, nimeingia fourth floor na nimekwambia kwamba mimi nahisi niko na depression. Pengine nipe hiyo safari sasa. Unaanza vipi? Kuna test unanifanyia?
Yeah.
Kuna mambo utanifanyia ya kuascertain kwamba kweli niko na depression ama nipeleke katika ulimwengu wako, unaanza vipi?
Kwanza nataka kuanzia kwa kuambia ya kwamba si vizuri kutamka huyo mtu ako na depression kama hauja consult vitabu ambavyo vinakuonyesha ishara ambayo unatakiwa kuhesabu ujue huyo mtu amekuwa depressed. Mtaalamu peke yake ndiye ana qualify kukwambia uko na depression. Though vile tumefundisha hivi, you can know ya kwamba umekuwa nayo. Kuna kitabu ambao tunaita kimeandikwa na group ya Counselors America, APA. Kinaweka qualifications ya mtu ambaye anatakiwa kuwa nayo ndio muite, ndio useme ya kwamba ako na depression. Lazima awe na dalili tatu ama nne ambazo zimekaa karibu zaidi ya miezi 6 ama 1 year ndio useme ya kwamba this is depression. Let me now answer your question kwa sababu najua watazamaji wanataka kusikia tunafanya nini.
Wanataka kusikia amefika kwa ofisi.
Yeye atakuja niambie mimi niko na depression. Sitosheki na vile ameniambia mpaka nimfanyie uchunguzi kwanza.
Okay.
Unajua counseling is a talking therapy. Kitu cha kwanza lazima nipate historia ya huyo mtu. Tunaanza wakati ulizaliwa. Ninaanzia familia yenu ikoje, mama yuko, baba yuko, uko na ndugu wangapi, wewe ni mtoto wangapi. Hii inanionyesha mahali umepitia. Kama wewe ni mtoto wa kwanza, counselor anajua watoto wa kwanza wako na matatizo gani. Kama ni mtoto wa mwisho, tunajua matatizo ya mtoto wa mwisho.
Wa katikati.
Kama ni wa katikati, tunajua vile anaendelea kulia, yeye hapendwi. Wa katikati wazazi wengi hawajali sana hawa.
Huyo anaitwa abandoned.
Kabisa. Unaona? Sasa tunapoanza historia ya huyu mtoto, kwanza tuna test akili yake. Tuone akili yake iko timamu. Unapomuuliza, do you remember kitu ambacho kilifanyika ukiwa standard 3? Sana sana tunaanzia nursery. Uone kama huyu mtu anakumbuka alipoenda nursery. Mtu wa nursery hii wanaita sijui baby what, BB1, BB something.
PP wanaita sijui PP1, sijui play group, yani.
Can you imagine kale ni katoto kadogo sana kanaanza shule. Muulize swali akiwa mtu mkubwa kama Tabnacha, anakumbuka. Sasa anapokumbuka ya kama siku ya kwanza mimi nilipoenda shule I was very happy tukitoka nyumbani, lakini nilipofika mama alipokuwa ananiacha nilianza kumfuata nikilia. Unamuuliza, why do you think were you crying? Anasema I was in an environment ambayo niliona niko insecure. Unaona vile anakuelezea? Imagine huyu ambaye anakuelezea alikuwa how old? Miaka 4. Meaning akili yake kwangu, akili yake iko sawa. So anything atasema najua ni mtu ako normal kwa mawazo. Alafu sasa tunaanza safari ya maisha kutoka utotoni. Tutafute, yani naendelea kutafuta events za vitu ambao pengine alikwazwa akiwa mdogo na havijasuluhishwa. Kwa mfano, mtoto akiwa sexually abused na relative wa boma, Na akamtishia, ukisema nitakumaliza. Mama hajui, baba hajui, ndugu wengine hawajui, lakini mtoto mwenyewe anajua. So ana suffer in silence. Hii sasa, this can be a cause ya tatizo ambayo liko baadaye. Umeanza kuona njia.
Nakuona najaza mimi napiga tiki.
So tuna check vile amegrow, vile amerelate na baba yake, vile amerelate na mama yake, vile amerelate na ndugu zake siblings, vile amerelate na watoto wengine shuleni na walimu na society. Tunataka kuona kama amegrow normal ama amegrow akiwa katika matatizo. Utakuja kugundua ya kwamba mmoja ama huyu ambaye ako na depression saa hii, mama yake alikufa akiwa standard 4 ama 5. Tangu wakati huo performance yake ikarudi wapi?
Chini.
Chini. Nguvu za kusoma zikaisha. Akawa sasa ni mtu ambaye anateseka kimaisha, haelewi anaelekea wapi, na ako na uchungu mwingi, anaendelea kulia bado, kama mama hangekufa, in fact singekufa hivi. Sasa unaona unaanza kugundua ya kwamba huyu ako na vitu ambao amebeba kutoka utotoni. Either inaweza kuwa ni stigma ya vitu ambao amefanyiwa, ama ni event ambayo ilifanyika katika maisha, ili change environment ya maisha yake, akaanza kuishi na relatives ambao walimtesa proper, yani amegrow kwa maisha ya uchungu kiasi ya kwamba sasa unapoanza kudiscover ya kwamba huyu mtu ako na depression, sasa unaanza kucheck, number one, ako na mood disorder; number two, ako so sad always; number three, ni mtu ambaye anaendelea kulilia mama yake ambaye alifanya nini, alikufa; number four, ni mtu ambaye hushikwa na hasira sana wakati ambao kitu kimefanyika, ako na a lot of unresolved issues.
Aha. Disorder. Issues.
Number four, huyo mtu halali. Either halali, usingizi haikuji kwa masaa ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo. Kwa mfano masaa 6 mpaka 8 unastahili kulala, yeye analala either half an hour or one hour, na usingizi imepotea na inaenda kabisa. So hiyo ni one side, na hata side ya kulala pia nao tunasema anaweza ku oversleep. Analala usiku yote kuanzia jioni, ameingia kitanda, yeye anasema hata sitaki kula, nataka kulala. Alale mpaka asubuhi, tena hataki kutoka kwa kitanda. Nasema sisikii kuamuka, nataka kulala. Sasa kawaida ya Waafrika sisi tunasema huyu ni mtu lazy, lazima tumwamshe na nini? Na viboko.
Na viboko.
Lazima amuke. Unajua Kenya hii usipotoka ufanye kazi, nani atakulisha?
Amka uende shamba.
Unaona?
Kweli.
Mtu ambaye tayari ameanza kuwa na hizo dalili ambayo nataja, although siwezi kusimaliza zote, is a clear indication ya kwamba huyu mtu ako na tatizo.
Is there any point mnamfanyia mnapima damu ama hapo haiwezi fika?
Provided ya asante, asante, depression haiwezi kupimwa physically.
Aha.
Although kuna physical signs yanaonyesha, lakini huwezi kupima kisayansi hata umtoe damu ionyeshe huyu ako na depression.
Unamdunga sindano unamwambia wacha tuangalie damu.
So labda kutoa damu pengine ni kucheki high blood pressure, kwa sababu mambo ya depression na high blood pressure zinaambatana.
Haiwezi onyesha. Aha.
Yeah. Nafikiri kwa ufupi umepata, although sikumaliza yote.
Tumepata, lakini nadhani pia
Ama unataka niwafanyie wale ambao wako katika hiyo counseling through the television?
ningependa sana waipate, lakini muda pia wanatuambia unakatika haraka.
Already unayoyoma.
Kwa hivyo nadhani yoyote ana mambo kama haya, nadhani ni baadhi tu ya vitu ambavyo tunaweza vipitia, na mshauri yuko hapa mtazamaji, iwapo utahitaji msaada wowote, simu namba ipo, unatupigia na tunaweza kukutana, tunafanya mambo yanakuwa masafi mazuri vizuri.
Yeah. Wasingoje.
Wasingoje.
Wasingoje wagonjeke, yaani ugonjwa uende mbali. Ni vizuri kuzuia kuliko kutibu.
Asante.
Prevention is better than cure.
Na ukisema kwamba wasingoje, ni kana kwamba inamaanisha huu ugonjwa uko na una metamorphosize, yani ni kama unabadilika.
Uko unaendelea yeah, uko ndani. Hao ambao nimetaja hapa wanajua ya kwamba they have that problem. Asingoje hiyo ugonjwa imajue.
Ukisema immature, kwa hivyo ina maana kwamba there are types of depression.
Siko nyingi.
Kuna nyingi.
Zitaje tu kwa leo, kipindi kijacho nadhani tutaziingilia moja kwa moja.
Asante. Nataka kusema ya kwamba ningewaonyesha hizo dalili, lakini kwa sababu umesema tutaje, kuna causes na kuna aina ya depressions. Ni somo ambayo ni refu. Kuna major depressive disorder.
Ndio.
Tunaposema major ni mtu ambaye ako na hizi signs ambazo zitakaa kwa maisha yake for 2 weeks. Hiyo inaitwa major depressive disorder. Mtu ambaye ana feel depressed all day, yaani unasikia mood yako ni kama uko so sad the whole day. Hiyo ni moja, sign moja. Ya pili ni mtu ambaye anakuwa na loss of interest kwa vitu ambavyo amezoea kufanya. Namba 3, mtu ambaye anayeongezeka kwa uzito ama anayepoteza nini?
Uzito.
Weight. Hiyo ni ya tatu. Namba 4, mtu ambaye analala sana ama mtu ambaye amepungukiwa na usingizi. Ya tano, mtu ambaye anakuwa na slow thinking or slow movement. Ya sita, mtu ambaye anakuwa na fatigue or low energy most of the days. Unajua fatigue ni uchovu ambao unasikia wewe ni mgonjwa, wengine wanafikiria ni malaria, si malaria, ni uchovu ambao inaitwa fatigue. Wengine wanakuwa na hisia ya kusema hawana value, they are worthless. Ukiona mtu anasema mimi sifai kitu,
Mtu ameanza kujiita manyoya. Haya, nataka ushikilie pale kwa sababu ya muda. Nadhani haya mambo ni mazito na tutazidi kuyaeleza kwa sababu bado tunajifunza kuhusu afya ya kiakili.
Kuyamulika.
Na leo tunaangalia swala zima la msongo ama depression, ambayo mzee Omandi amekuwa wa msaada mkubwa, lakini muda nao vile wanavyosema time is not a good friend. Muda umetuacha. Kwa hivyo tutakwamia pale kwa sasa, lakini ungana nasi tena wakati mwingine tukiendelea na hili somo. Mwalimu Omandi, Mungu akubariki sana.
Mbarikiwe pia.
Asante mtazamaji, nawe pia Mungu akubariki wewe na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.